Na ukimwangalia leo utaona kuna kitu kikubwa Duchu kimebadilika, namna ambavyo alikuwa anapandisha timu, apiga cross mbili zote ameassist, imekuwa jambo jema. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wa Simba wote wamecheza vizuri, lakini waliopewa dhamana wamemchagua Duchu. Kwa hiyo sisi kama washabiki wa Simba tunamsupport katika hili.
Bwana, TRA ni moja ya timu ngumu sana na timu nyingi sana zikicheza na TRA shughuli mnaiona. Mmewawini wapi?
Kwanza lazima niseme mapema, Ukiachia ugumu wa TRA, lakini moja katika timu ambazo mimi naamini zina kocha bora kabisa ni TRA.
Ndio timu yenu.
Lakini siku zote tunasema unapokuja kucheza na Simba, Simba ni timu kubwa. Tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na quality kubwa kuamua mechi. Kila mchezaji wa Simba alikuwa anajua umuhimu wa hii mechi. Umuhimu wa hii mechi tulikuwa tutafuti pointi. Tulikuwa tunatafuta hatua moja kwenda hatua nyingine. Wape salamu. Sisi sio vilima. Sisi ni people, tutakutana.
Hata wameshinda.
Tutakutana. Kikubwa dua, tutakutana shehe. Tutakutana.
Bwana, Chama ameendelea kufunga yani kila mechi. Unamzungumziaje Chama?
Moja katika wachezaji ambao mimi naamini wamekuja kuboresha mpira wetu wa Tanzania, lazima Clatous Chota Chama tumzungumzie. Niliwahi kusomaga sehemu moja wakati Cristiano Ronaldo anakwenda kucheza ile ligi ya Uarabuni. Cristiano Ronaldo aliongezewa pesa kwa sababu amekwenda kutengeneza thamani ya ile ligi ya Qatar. Kwa hiyo lazima tukubali Clatous Chota Chama amekuja kuiongezea thamani kubwa ligi yetu ya ligi ya NBC. Kwa hiyo unapokuja kumwona Clatous Chota Chama katika uwanja, basi uamini kila Mtanzania anapata burudani, kila Mwafrika Mashariki na Kati anapata burudani, kila Mwafrika anapata burudani, lakini pia dunia inafanyaje? Ina enjoy.
Watu wengine wanasema bwana Chama anakiwasha mwishoni kwa sababu ligi inaenda kutamatika.
Watu waseme, lakini kwa sababu hawajui mpira, unapokwenda kuizungumzia Clatous Chota Chama, ndio mchezaji wa kwanza mimi na imani katika kumbukumbu nzuri anaipeleka Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunacheza na Nkana Devils ya Zambia, anakwenda kufunga goli la tatu la ajabu. Nakumbuka ndugu yangu Mpenja alikuwa anasema kweli magoli yako kwenye sheria na kanuni yanahitajika. Kwa hiyo mimi naamini Chama ni mmoja mchezaji mzuri na amekuja kuongeza thamani kubwa ya ligi yetu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tutaendelea kumsupport ili kuhakikisha malengo yake yanakwenda kutimia ndani ya timu yetu.
Tunaona wanatafuta sana Wanatafuteni.
Nani? Nani?
Kwamba wana hamu nyinyi mkutane tena mara ya mwisho kwenye CRDB.
Mimi naamini hakuna mtu anaweza kutafuta sisi.
Wapo.
Huu moto sio mdogo. Bro. Kama mtu anayetafuta akikutana na wewe hawezi kujificha. Hao kama ambao unaozungumza mimi nafikiria kama unaotafuta sisi, maana yake ni wale waliokaa kwa Mzee Mbonde au wengine.
Walioshinda mbili. Kwa Mzee Mbonde nani tena?
Wewe si umesema kuna watu wanatafuta?
Wao
Mimi swali nakuuliza ni wale ambao wanakaa kwa Mzee Mbonde au kuna wengine?
Mimi sijui wale wenye jumba la kifahari.
Kama kuna watu walikuwa wanatafuta, hakuna mtu alikuwa anaongea kama dadangu Christina Mwagara.
Kama
Unajua kuna katika mbwa kuna mbwa wengi wakali. Lakini ukitaka kumjua sifa ya mbwa ambaye sio mkali, nenda nyumbani kwake afu anabwaka huku, makalio anaweka nyuma anatoa shingo.
Unamaanisha nini Kisugu?
Ndio sawa sawa na TRA. Wanabwaka maneno mengi wakiwa Arusha, hii Dar es Salaam. Na nendeni mkamwambie Christina Mwagara, sisi ndio wanaume wa dawa wala chipsi. Hatutumii shida wala hatutumii nguvu kubwa. Tunatumia akili kubwa kila kazi. Kwenye maisha tunatumia kwa kazi na kwa mambo mengine tunatumia akili ya nini? Ya kazi. Mwambieni Christina pindi aliposikia anapokwenda kucheza na Simba awe na nidhamu na adabu. Simba ni klabu kubwa. Nendeni mkamwambie Christina Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la wapi? La Afrika. Umeshusha wewe? Wewe umeshusha?
Mimi sijashusha Kisugu.
Mimi nasema bado sijashusha. Wewe kama unashusha sema. Nasikia ulikuwepo nawe katika mtihani kwa kiwanja kinajengwa.
Simuona zile ramani zile.
Lakini yote kwa yote lazima tuwapongeze sana wachezaji wa Simba. Lazima tuwapongeze wachezaji wa Simba, tuwapongeze technical bench, management ya Simba inajitoa. Lakini niseme kiukweli ndani ya moyo wangu, katika watu ambao wana surprise mashabiki wa Simba. Kila mechi unaona wana tofauti namna ambavyo wanakuja kuisupport timu yao. Lakini niwaambie huu ni mwanzo tu. Malengo ya Simba hajakamilika. Tuendelee kujitoa kuona namna ambavyo tunakuja kusupport timu, malengo yake yanaenda kufanyaje? Kukamilika. Niwakumbushe na niwaambie, Simba na TRA imekwisha. Simba anakwenda nusu finali. Tuyasahau haya. Target na focus yetu tarehe 21 Coastal Union katika ligi NBC kwao Tanga. Mwamba nitakuwepo.
Mko serious?
Nia na mazumuni kuhakikisha kila kombe lilokuwa mbele yetu ni kubeba. Na wallahi niwaambie wana Simba, tukaendelea kuwasupport wachezaji hawa, tunachukua makombe yetu yote yaliokuwa mbele yetu.
Ligi kuu lakini kuna gap pia.
Tunachukua ligi ya NBC, tumechukua ligi ya Muungano na tunakwenda kuchukua CRDB Federation Cup.
Mnachukuaje wakati kuna Mnachukuaje wakati kuna gap kubwa pale Kisugu pale?
Sisi tunaamini tunapambana na tunaamini vita hii haijaisha. Ndio kwanza mbichi tunaelekea. Eh bwana, Singano anakuja na nguvu kubwa, kwani unalipi? Naona unajitwini twini Singano, unajitwini twini.
Hujamaliza swali langu.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwanza ni kupambana kuhakikisha mechi zetu zote tunapata matokeo Mazuri. Moja, tukipata matokeo mazuri tunaamini tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC.
Mchoro vipi? Ni mchoro. Unaonyesha mchoro ni bado.
Kisugu, kabla hujajibu swala la Mavala, dalili zinaonekana tena fainali huenda ikawa ni dabi ya Kariakoo. Mpinzani wako Young Africans tayari naye nusu fainali.
Muumba mbingu pamoja na watu, aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kila dua la mwana Simba anaomba itoke hivyo ambavyo mwandishi ulivyouliza.
Kwamba
Finali iwe dabi.
Mikoi,
Kila dua la mwana Simba anamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu vitu vyote vilivyokuwa katika dunia, ikiwezekana kwa uwezo wake na jitihada za timu, fainali Simba na Yanga tukutane kwenye njia nyingine.
kwamba
Uwanja gani Kisugu? Uwanja wote Kisugu.
Na ikiwezekana tuwaombee kama wamesaini mkataba, uwanja wao ujenge haraka tukacheze Jangwani.
Kisugu unasema?
Ikiwezekana kama kanuni ziko sawa sawa, katikati mwamuzi awe Engineer Hersi, pembezoni line 1 awe Ally Kamwe, kushoto awe rafiki yangu nani yule mwita yule Alex Ngai, alafu mali pale katikati kwenye meza awepo ndugu yangu nani nani anaitwa yule
Mzee Makoto au?
Hamza Mokoto hawezi kuchezesha akili yake. Kwa hiyo sisi nia yetu na dhamira yetu, ikiwezekana tuombe dua mechi hii ya fainali tukacheze Jangwani.
Mikoi, mapema hii leo Mo Dewji amekutana na wachezaji wa Simba na ameweka ahadi bilioni 1 endapo mnyama akinyanyua kombe la NBC Premier League.
Kwanza nimpongeze sana Mohamed Dewji, moja katika watu ambao muhimili mkubwa wa Simba Sports, lazima wanamtaja nani? Mohamed Dewji. Amekuwa mtu muhimu sana, amekuwa mtu bora sana, anaisupport timu. Mimi naamini ndio muhimili wa timu mpaka leo timu inakwenda kufanya vizuri zaidi. Na hii ni salamu. Siku zote baba alipokwenda kukutana na watoto wake, watoto lazima muonyeshe umuhimu wa baba na baba lazima aonyeshe umuhimu kwa nani? Kwa watoto wake. Baada mheshimiwa kwenda kuona watoto wake, wamempa salamu, mzee, tumekupa zawadi. Tunachukua goli nne zote tunapeleka kwa Mohamed Dewji zawadi yake. Tajiri ambaye bilionea ambaye jana nilimsikia mwandishi mnaongea na Ali Shabani Kamwe, anasema nimesikia kuna mtu anakuja kuwekeza anatoa zaidi ya bilioni 30 kwa asilimia 80 na 20. Muungeni mkono, anajitolea mwenye moyo mkubwa huyo Ali Shabani huyo. Na anawaambia wana Simba, mimi namuunga mkono, mzungumzieni Mo, mtajeni Mo kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanyaje anayoifanya. Kwa sababu Ali Shabani Kamwe anajua kwamba Mo ni mwekezaji katika klabu Simba. Kuna mtu ameingia mkataba, mimi natoa ofa, wewe unaambia ameingia mkataba kama nani? Mwekezaji?
Kwenye uwanja. Sasa jenga uwanja.
Sawa, nani mwekezaji?
Sijui.
Mfadhili.
Fadhili.
Anajenga kama nani?
Ameshinda tenda. Swali tangaza tenda.
Sawa.
Tangaza tenda.
Sawa.
Tajiri
Tenda unakwenda kugawana na mwenye mali 50 kwa 50.
Kuna 51 49 pale.
51 49 unasema wewe, unasema wenyewe Yanga.
Tutauliza wenyewe.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, nitafuteni kesho na mada nzuri ya kuzungumza dhidi ya ule uwanja.
Kisugu, uwanja gani sasa hizi kwenu mgumu sana kucheza?
Sisi Simba ni timu bora, tuchague uwanja kokote ulipokuwa, sisi tunakwenda kucheza. Nafikiri umeona juzi timu ilikuwa Kigoma, imecheza vizuri zaidi ya goli 3, tumekuja hapa tumeshinda goli 4. Kwa hiyo sisi tunaamini kokote ambapo tutakapokwenda tucheza vizuri.